Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nakuletea jinsi ya kuongeza shape yako kwa kutumia njia asili na salama kabisa ukiwa nyumbani kwako. Kama wewe ndo kwanza mgeni katika akaunti yangu ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nimekuletea mbegu hizi hapa kama jinsi ambavyo unavyoziona hapa katika video yangu. Nadhani kila mtu anaziona eh. Mbegu hizi zinaitwa star anise kwa Kiingereza, ila kwa Kiswahili huwa sijui zinaitwaje. Mbegu hizi zinasaidia sana kuongeza hipsi kwa wale ambao hawana hipsi, kuongeza tako kwa wale ambao wanahitaji kuongeza shepu zao, kuongeza mguu kwa wale ambao wanahitaji kuongeza mguu wako. Mbegu hizi ukizitumia hazina madhara yoyote, hauhitaji kufanya mazoezi yoyote, hauhitaji kula kitu chochote, yani tu mbegu hizi peke yake zitakufanya shepu yako iongezeke na kuwa kiasi ambacho unachokitaka kwa kutumia mbegu salama kabisa ambazo zitakuwa zinapatikana katika sehemu ambayo unaishi wewe. Je, unajua mbegu hizi unazitumiaje? Hebu tafadhali endelea kuangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu nitakwambia jinsi ya kutengeneza. Vifaa ambavyo natakiwa tuwe navyo, natakiwa tuwe na asali kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hakikisha unapata asali asili kabisa. Na hivi ndivyo vifaa vyetu ambavyo tutakavyovitumia kwa ajili ya kuongeza shape yako. Na hii shape inaongezeka kwa wale ambao wako na mabonde mabonde, inasaidia sana kuondoa yale mabonde mabonde. Kwa wale ambao wako na mashimo mashimo pia inaondoa. Wale ambao wako na mabapa jamani, hii itakusaidia sana kukuongezea jamani, uwe na shape fulani hivi nzuri kabisa. Jinsi ya kutengeneza. Tafuta kidude chako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Sio lazima kiwe kama cha kwangu, ila kama utakosa unaweza pia ukatafuta kinu pamoja na mchi. Hivyo basi utaweza kutwanga taratibu kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyosaga star anise zangu. Saga star anise zako kiasi ambacho wewe unachokihitaji kwa siku hiyo. Na baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi ninavyosaga. Baada ya hapo unga wako utakuwa kama hivi. Na baada ya kumaliza kupata unga wako huo, tafadhali kinachofuatia sasa utachukua asali yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya kuchukua hiyo asali yako, hakikisha umepima kiasi cha unga wako ambao unaohitaji. Ukiwa unatumia asubuhi, hakikisha unapima unga wako kuwa nusu kijiko na mchana maybe nusu kijiko. Chukua asali yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na uweke asali yako kiasi kidogo ambacho kitatengeneza muundo kama vile wa dawa ya mswaki, yani watu wazungu wanasema muundo kama wa paste. Baada ya kumaliza hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza hapo sasa, kinachofuatia ni kutafuta kitu kingine. Unajua ni nini? Ni mafuta ya nazi ya mgando. Nadhani utakuwa unaona mafuta yangu haya ya nazi ya mgando. Mafuta yangu haya ya nazi ya mgando ni mazuri sana na yanasaidia sana, na pia yanatumika katika vitu vingi sana. Kuna wengine pia mafuta haya wanatumia kwa ajili ya kupikia wapo, na kuna ambao wanatumia kwa ajili ya vitu vingine. Kwa hiyo basi mafuta hayo yako ya mgando ya nazi, utaweka mgando kijiko kimoja cha mgando wa mafuta yako hayo ya nazi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko huo na kupata mgando ambao uko vizuri, safi pamoja na salama. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa mgando wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hivyo basi utapata kimgando fulani hivi kidogo na chenye kuvutia. Na baada ya kumaliza hapo, baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, nadhani utakuwa unaona jinsi dawa yangu inavyofanana. Kinachofuatia sasa, dawa yako itakuwa iko tayari kwa ajili ya kutumia.
Je, anatumia nani dawa yako hiyo? Dawa hii anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza shepu yake. Tumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kumassage eneo ambalo unahitaji liongezeke. Massage kwa muda wa dakika 3 mpaka dakika 15. Hakikisha pindi una massage unasikia hali ya ujoto ujoto, hivyo basi utahisi kuwa mafuta yako yatakuwa yameingia vizuri kabisa katika shepu yako. Na baada ya hapo utaacha kwa muda wa masaa kadhaa na utaenda kuosha shepu yako kwa kutumia maji safi na salama, na hakikisha yawe maji ya uvuguvugu. Ukiwa unatumia mchanganyiko huu, hakikisha kuwa una massage huku ukiwa unapandisha juu. Kama ni hips unapandisha juu, na kama ni tako unapandisha juu. Kama ni mguu basi utaushusha chini taratibu kabisa huku ukiwa una massage vizuri kabisa ili kusudi uweze kuongezeka. Na hivyo basi ndivyo tunavyotengeneza mafuta yetu ya shepu ukiwa nyumbani kwako. Ukiwa unahitaji mafuta ambayo tayari yameisha tengenezwa kutoka kwangu, pia unaweza ukayapata, ambako nitafute WhatsApp tu peke yake kwa namba ya 0764 11 2318. Na ukija WhatsApp utapata wakala ambaye yuko karibu na wewe na utapata mafuta yako ya shepu kwa shilingi 25,000 tu peke yake. Ila kama hauna hela, tafadhali tumia mchanganyiko huu nimekuelekeza sasa hivi. Ni mzuri na pia uko safi na utakusaidia sana kuongeza shepu yako. Mikoa yote tunatuma na nchi jirani pia tunatuma. Unasubiri nini sasa? Anza sasa kutumia mchanganyiko wako huo wa mafuta yako ya mgando ya nazi kwa ajili ya kuongeza shepu yako, na shepu yako itaongezeka. Hakuna kushuka shepu. Shepu itakaa vizuri kama ya kwako vile. Hivyo ndio tunavyohitaji. Hivyo basi, tumia mchanganyiko huu mara kwa mara, yaani kwa siku mara mbili, asubuhi pamoja na jioni. Ukiweza kutumia kwa siku mara tatu pia unaweza ukatumia. Na kama utakuwa hauna muda pia unaweza ukatumia kwa siku mara moja, pia inasaidia sana. Tumia mpaka pale shepu yako itakapoongezeka. Kuongezeka kwa shepu kunategemea mtu na mtu. Kuna ambao wana high estrogen, shepu zao zitatokea kwa haraka zaidi. Na wale ambao wana low estrogen, shepu zao zinatokea kidogo kidogo, ila matokeo lazima wayaone. Kwa kutumia njia yako asili na salama kabisa. Hakuna kutumia mchina, hakuna kutumia chemical, hakuna kufanya mazoezi. Yaani wewe unatumia vitu asili kwa ajili ya kuongeza sehemu ambayo unataka iongezeke. Watoto wa mjini siku hizi kila mtu ana shepu. Sasa wewe endelea kusema shepu sijui kwa ajili ya furani. Ndugu yangu, hakikisha unajipatia shepu yako nzuri na yenye kuvutia. Usisahau kusubscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora kama utakuwa umependa. Shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Tuonana video inayokuja, na kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.